Ajali nyingine iliyotokea, Mamlaka ya shughuli za angani na kampuni ya ndege ya Silverstone zimeanzisha uchunguzi wa ajali ya leo asubuhi katika uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi, ambapo watu 9 walijeruhiwa katika ajali hiyo.
Ndege hiyo ya Silverstone iliteleza ilipokaribia kupaa kutokana na kile duru zetu zinasema ni tatizo la kimitambo. Mwanahabari wetu Silas Apollo anaeleza zaidi.
Mashahidi wanasema walisikia kishindo kikubwa leo asubuhi. Ndege hiyo Fokker 50 ilikuwa inaenda Lamu na iliteleza ilipokuwa inapaa. Abiria 9 kati ya 50 waliokuwa ndani ya ndege walijeruhiwa.
Vile tulikimbilia tukakuta ndege imeanguka na tukaona ikiwa pali ilianguka. Kutoka hapo ni vile sasa watu wa kuokoa wakakuja, wakaja wakaokoa.
Nahuzunika sana kwa watu wenye walikuwa wamesafiri pale kwa hiyo ndege, sababu ni familia.
We can now confirm that there were 9 passengers with injuries and are currently receiving medical attention.
Kampuni ya Silverstone imesema chanzo cha ajali halikujulikana mara moja, lakini uchunguzi umeanzishwa.
Silverstone Air Services is working with all the relevant agencies as required to establish the cause of the incident and will keep you updated on any information as we get it.
Katika taarifa yake, Rais Uhuru Kenyatta amesema mamlaka ya shughuli za angani imeanzisha uchunguzi wa ajali hiyo. Mmoja wa abiria aliyezungumza na NTV amesema rubani wa ndege hiyo alilalamikia masuala ya kiufundi kabla ya ndege kupaa na kilichofuata ni ajali. Ndege hiyo hubeba abiria kutoka Wilson, Nairobi hadi Mombasa mpaka Lamu na kurejea. Silas Apollo, NTV.